Kumekucha bwana, mambo vipi? Hii ni Rau Media. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau tu kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Naomba nikuletee hili ambalo limetrendi katika mitandao ya kijamii. Tunamuona kuwa bidada Queen Darleen akitoa povu zito baada ya kufukuzwa katika nyumba yao na kudai ya kuwa hawezi kuhangaika kwa kuwa mama yake mzazi alimwachia nyumba ambayo iko Sinza na yeye hawezi hangaika, ataenda kuishi kwenye nyumba hiyo. Na inasemekana mpaka sasa bidada Queen Darleen ambaye ni Mama Balkis yuko tayari Sinza na ameshafukuzwa kwenye nyumba aliyokuwa wanakaa mwanzoni. Kwa sasa amerudi Sinza ambapo ni kwao, nyumba aliyoachiwa na mama yake. Wajumbe, mambo haya yamekuwa magumu sana. Isiaka na Bimdogo tangu watimuliwe kwa kushindwa kulipa kodi. Ofisini kwa Isiaka nako kumekuwa mambo magumu, hakuna kitu, biashara hazifanyiki tena. Kwa hiyo ikabidi kama Isiaka ndiyo kaka yake, kwani hamjui si yule tajiri mjini hapa? Ni nani huyo? Huyo tajiri si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Ikabidi amwajiri pale ofisini kwake. Inasemekana Isiaka ameajiriwa WCB, kuna sehemu amepewa ili aweze kufanya kazi, ili aweze kujipatia 100 200 aweze kulisha familia yake. Huku bimkubwa Bi Sabra baada ya kuona hili akaenda kuuza jumba lake la urithi. Kwa hiyo sasa hivi Bi Sabra hana mapesa kama yote. Wambie tunajiuliza, Isiaka atarudi kwa bimdogo au ataendelea? Isiaka atarudi kwa bimkubwa wake ama ataendelea kuvumilia changamoto kwa bimdogo? Hayo ni mambo yanayoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii, ni baada ya maisha magumu kuwapiga bwana Isiaka na mkewe ambaye ni Queen Darleen. Na Queen Darleen naye akaona asinyamaze, akatoa povu zito. Tunafahamu kuwa Isiaka ana wake wawili, ambaye bi mkubwa ni Bi Sabra na bi mdogo ambaye ni Queen Darleen. Kwa sasa Bi Sabra inasemekana ni mjamzito na Isiaka mwenyewe alithibitisha hilo kwamba mwakani anaweza kujifungua mkewe mkubwa. Queen Darleen kwa sasa tunaona matashtiti mengi yamepungua, maana ilikuwa kila siku kuposti vitu katika Insta story yake na kushare, ikionyesha akiwa anafanya vitu mbalimbali, mara akiwa yuko na mumewe, mara akiwa anapokea wageni. Kama wakati ule hususan alipojifungua, alikuwa kila mgeni anayekuja nyumbani kwake lazima haonyeshe, sijui alikuwa anaonyesha lile gorofa ambalo alikuwa anakaa mwanzo, kwa sasa wameshindwa kulilipia kodi ama la. Lakini watu wengi walikuwa wanasema anafanya hivyo ili kumrosha roho mke mkubwa. Ye mwenyewe alivyohojiwa katika hilo akakataa, akasema tu yeye huwa anaamka na mudi fulani hivi kila siku, anaweza akaamka akajisikia kuposti, akajisikia kumchokoza mtu, akajisikia kupigana na mtu. Hayo ni yalikuwa majibu ya Queen Darleen. Queen Darleen kwa sasa ni mama ambaye ni mtoto wake Balkis ambaye alitoka 40 siku chache zilizopita, na sasa mambo yameanza kuwa magumu, na inasemekana hata fedha waliofanyiwa sherehe ya 40 ya mtoto wao ambaye ni Balkis waliazima, na fedha hiyo walikuwa wanadaiwa, na sasa mambo yamekuwa mabaya zaidi, imepelekea mpaka kudaiwa kodi, na Darleen amesema nyumba ya mama yake hipo, kwa hiyo hawezi kuhangaika katika hilo. Watu wanajiuliza, je, Isiaka atavumilia kweli kuendelea kubaki na Darleen katika hali kama hii ama atarudi kwa bi mkubwa? Maana kwa sasa inaonekana na inasemekana bi mkubwa ana mapesa kama yote, mapesa kemkem, baada tu ya kuuza nyumba ya urithi, na bi mkubwa anawacheka waendelee kuhangaika, yeye anaendelea kula maisha kama kawaida. Watu wamekuja juu na komenti zao mbalimbali, na wengine wakidai kuwa maisha siku zote huwa na changamoto, kwa hiyo haya yatapita tu na Mungu atawafanyia wepesi. Mwingine amesema kuwa we umesikia wapi kuwa maisha siku zote yana changamoto, yatapita tu? Haya ni yamewakuta sasa. Wengine wamempa pole Queen Darleen, wengine wamesema sasa Bi Sabra ni wakati wake kujidai, maana Darleen alimuumiza sana. Wengine wamesema du, mjini hapa mambo ni mengi kwa kweli. Wengine wakasema Darleen alikuwa ananikera kwa kumkera bi mkubwa, kwa sasa wacha aonje joto la jiwe. Jamani, hayo ni maneno ya watu, kila mtu ana mtazamo wake na maneno yake mbalimbali.
Hususan katika swala zima la comment. Watu wanatoa komenti vile wanavyojisikia. Darini kwa sasa anaonekana amepoa kabisa, tofauti na ile mwanzoni, yale matashtiti kwa sasa hayapo na wazi kabisa anaonekana amepoa. Sijui sasa ni kwa sababu ya hali ngumu wanayopitia ama ameamua tu kubadilika kwa kipindi hiki, hakuna anayefahamu.